Yeremia sura ile ya 30 mstari ule wa 3 hadi ule wa 17. Yeremia sura ya 30 mstari wa 3 hadi wa 17.
Yeremia 30 mstari wa 3 nasema, kwa maana tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejea watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki. Na haya ndiyo maneno aliyosema Bwana katika habari za Israeli na katika habari za Yuda. Maana Bwana asema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanaume aona utungu wa uzazi. Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zao zimegeuka rangi. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja, nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena, bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemwinua kwa ajili yao. Kwa sababu hiyo usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, wala usifadhaike, e Israeli, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao. Na Yakobo atarudi naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu. Maana mimi ni pamoja naye, asema Bwana, nikuokoe. Maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilikokutawanya, bali sitakukomesha wewe kabisa. Lakini nitakurudi kwa huruma, wala sitakuacha bila adhabu. Maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa. Hapana mtu wa kutetea kwa jeraha yako, huna dawa ziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili. Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mbona unanililia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. Na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu autakaye.
Baba, katika jina lako tukufu na jina lenye uweza na mamlaka, tuko hapa watoto wako, wahitaji kila siku wa neno lako. Tuna njaa isiyokoma kujifunza. Neema yako endelee kutusaidia wakati tupatavyo njaa na tukilipata neno liwe sehemu ya chakula kwenye maisha yetu. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze kitu kimoja kinasema namna ya kutoka kwenye vifungo vya shetani. Namna ya kutoka kwenye vifungo vya shetani. Namna ya kutoka kwenye vifungo vya shetani ndio ujumbe wetu katika mchana wa leo. Na unaweza ukajiuliza, ili somo kweli hapa ni sahihi? Mimi nasema ni sahihi kwa sababu Mungu amelileta kwa usahihi. Kwamba tuna muda mwingi tumekuwa tukifikiri waliofungwa tu wako huko vilabuni na wapi na nje huko kwenye dhambi. Lakini nataka nikwambie kuna watu wanafungiwa ndani. Na hakuna mtu mbaya kama aliyefungiwa ndani.
Afadhali aliyefungiwa nje, huu ujumbe utaelekezwa sana kule, lakini aliyefungiwa ndani ni hatari. Lakini hapa anazungumza kwa pande mbili. Bado kuna mtu atanisikiliza ambaye bado hajamwamini Yesu na kifungo chake kiko cha nje, lakini kuna mtu anaweza kama amemwamini Kristo lakini bado akawa na kifungo na yuko ndani. Sasa namna ya kutoka kwenye vifungo vya shetani. Maandiko tuliyoyasoma, huyu mwandishi wake ni Yeremia. Sasa wachimbuzi, ni historia ndefu niifupishe. Wachimbuzi wanasema Yeremia ametokea kwenye familia ya kikuhani na yeye amekuwa ni mwenyeji Yerusalemu na amezaliwa katika mazingira ambayo ni mazingira ya kikuhani. Kikuhani amejaa mambo ya Mungu. Na katika mtaa wa Anathothi alipokuwa akiishi, inasemekana kutoka Anathothi kuja Yerusalemu ni kama kilomita 6, sio mbali na mji wa Yerusalemu. Na huyu amepata wito wake akiwa na umri wa miaka 18 hivi kutoka kuzaliwa, na amekuwa ni nabii ambaye ametabiri na wafalme katika awamu zote tatu za uhamisho wa Israeli wa kukamatwa wanapelekwa utumwani. Kwa awamu zote Yeremia alikuwepo. Na Yeremia amekuwa na mwandishi wake ambaye anaitwa Baruku. Kama wewe kusoma ukikuta kwenye Biblia Baruku, ujue ndio mwandishi wa Yeremia. Na Yeremia anasimama katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Ujumbe wa Yeremia ni kuambia watu wamrudie Mungu ili waondoke kwenye mateso walionayo. Kwa hiyo Yeremia alikuwa anapita anabweka kama mbwa, lakini ujumbe wake mkuu ni kuliambia taifa la Israeli turudi kwa Mungu. Mungu ataturehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nisiendelee mbali ya historia zinazoendelea, lakini nataka nije nizungumze namna ya kutoka kwenye vifungo vya shetani. Sasa vifungo ni nini? Nianze kwanza na swali na nilijibu. Vifungo ni kuwekwa mahali ambapo wewe huna uhuru wa kufanya chochote unachotaka kukifanya wewe. Narudia, ni kuwekwa mahali popote ambapo huna uhuru wa kufanya chochote ambacho ulitaka ukifanye wewe. Kwa mfano, Paulo anasema ni mfungwa, yuko kwenye vifungo vya Kristo. Kwa maana kwamba Paulo hakuwa na ruhusa ya kufanya chochote anachokitaka ila kilichoamuliwa na Kristo. Sasa katika kufungwa, afadhali kifungo cha Paulo, na mimi leo nitakuombea baadaye uwe na kifungo kama hicho. Sasa wengine wanafungwa, hawezi kufanya chochote anachotaka kukifanya kinachomwendea Kristo au kinachomhusu Kristo. Hiyo ni aina ya kiroho. Lakini aina ya kimwili ya kifungo, jamani, magereza tunayajua, wafungwa tunawajua, wale wamefungwa wanabaki eneo moja na kufanya yale wasioyataka wao, ila yale walioamuliwa na manyampala na wakuu wa magereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu atusaidie. Sasa hapa tunaposoma taifa la Israeli limemwacha Mungu. Kwenye sura ya 30 ya 29 limemwacha Mungu. Sura ya 30 Mungu anataka kuwarudisha. Maana Mungu alikuwa amewaambia wasiposhika adabu atawafundisha. Unajua Mungu anaweza karuhusu mateso ya kukute ili akukumbushe kwamba yeye yupo. Na sio kila maeneo magumu unapita useme ni kifungo cha shetani. Kuna vitu vingine wala sio kifungo, lakini Mungu ameruhusu pengine kwa ajili ya nafasi yako ya uzembe na Mungu au kwa mapenzi ya Mungu. Sasa kadri ninavyoendelea utanielewa. Kwa taifa la Israeli limesimama vibaya na Mungu. Mungu akaruhusu waende utumwani. Sasa wamekaa utumwani. Hapa sura ya 30 Mungu anaahidi kuwarudisha. Anaahidi kuwarudisha. Ukiangalia ule mstari wa 3, wa 8 na wa 11 kuna ahadi ya ukombozi. Mstari wa 3, wa 8, wa 10 na wa 11 kuna ahadi ya ukombozi. Mungu anawaahidi kuwakomboa. Mungu anawaahidi kuwaleta mahali salama. Lakini ule mstari wa 6, wa 12 hadi wa 14, Inaonyesha thamani yao inapotea, yaani hakuna hata mtu wa kumthamini mtu huyu. Na mstari wa 15, kilichosababisha Mungu anakiweka wazi. Mungu hawezi kukupiga tu. Mungu hawezi kuachilia kifungo ikufunge. Mungu hawezi kuachilia uingie kwenye hali fulani, lazima iwepo sababu. Na leo tunaona kuna watu wengi ambao wameishi kwenye vifungo. Vinaweza vikawa ni vya magonjwa, vinaweza vikawa ni vya uchumi duni, vinaweza vikawa ni vya elimu kuwa chini, uwezo wa kufikia na kutaka hafikii, inaweza vikawa ni kifungo. Lakini kila jambo lolote lazima limebeba kusudi la Mungu. Na wakati mwingine kwa mtu anayekuwa hajaokoka, Mungu anaweza karuhusu hivyo vitu vifanyike visaidizi, wafanyike mbwa wa Mungu, mbwa wa Mungu wa kusogeza karibu na Mungu. Maanake ukifungwa sawa sawa, ukateseka sawa sawa, lazima utalia, na ukilia lazima useme ee Mungu, niko hapa. Mungu anatokea na kuokoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuelewe unapita wapi, kwa nini. Naomba ujiulize hilo swali. Unapita wapi? Kwa nini unapita hapo? Unapita wapi? Kwa nini unapita hapo? Na kuna namna ambavyo watu wengi wamejisababishia kuingia magerezani. Hapa sasa nazungumza magereza ya kiroho. Yaani kuna watu wameruhusu njia fulani na hizo njia zimewapeleka kuwa wafungwa, vifungo vyao havina ukomo Januari to December, kwa sababu kuna vitu wameruhusu vimewapeleka huko. Kwa mfano, kitu cha kwanza ambacho kinaweza kupeleka kwenye kifungo ni kukataa toba, kukataa kutubu. Kukataa kutubu ni njia moja mbaya ambayo inaweza kupeleka kwenye vifungo visivyofunguliwa. Mtu anapokataa toba. Sasa hapa nisikilize, uwe unanitazama au unazungumza na wewe hapa ana kwa ana. Tunaposema kukataa toba, yani kuna watu wako ndani na wameasi, hawafanyi mambo ya Mungu na hawataki toba. Na mimi nataka nikuhakikishie mchana wa leo, Bwana ameniamini nikwambie jambo hili, huwezi kuwa salama. Narudia tena, huwezi kuwa salama. Lazima ufikie eneo ukubali toba, kwamba kwa kweli Mungu hapa nilikosea. Na ukishakubali toba, viwango vyako vya kurudi karibu na Mungu vinaongezeka. Kwa watu walio wengi, njia ya kwanza inayopeleka kwenye kifungo, inawagandamiza kwenye kifungo, wanafungwa bila kutoka. Watu wengi wamekataa toba. Na watu wengi siku hizi ni wasanii makanisani. Namaanisha watu wenye kubunibuni mambo, yaani yasiyo rasmi na Mungu, lakini wanayafanya kwa rasmi. Anajua wajibu ule aliotakiwa kufanya, anajua namna alivyotakiwa kutembea na Mungu, lakini hayuko tayari. Tena wengine wanafika mahali wanasema, wahubiri tu wanavyojua mimi sitabadilika. Na mimi nataka nikuhakikishie, kama hutabadilika, kazi kwako, maana anayefungwa ni wewe na anayeteseka ni wewe. Ukubali usikubali, kifungo kinaleta mateso, kifungo kinaleta laana, kifungo kinaleta uharibifu. Kifungo ni kitu kibaya, na vitu vinavyosababisha, nimekuambia, cha kwanza ni kukataa toba. Kuna watu wapo hawajatubu na anafikiri yuko salama. Huwezi kuwa salama. Ndio maana kanuni ya Mungu, neno la Mungu linapokuja lazima ulitendee haki. Yaani neno la Mungu halitashindwa. Nisikilize, walipambana nalo maelfu, watu wabaya, wengine wataka walifutilie mbali kabisa neno la Mungu, walifanya wawezavyo. Tena mimi naona wewe unaipinga hujafanya hata jitihada hata kidogo, kwa sababu wenzetu waliotangulia mpaka walichoma Biblia wakazitupa baharini. Hiyo ni historia. Wanazitupa baharini, Mungu anatengeneza muujiza, maandishi yanakuja baharini, alafu Mungu anatuma waandishi wake wanaenda kuangalia baharini, anakopi anarudisha huko. Wanakamata tena wanachoma, Mungu anarudisha. Neno la Mungu litabaki.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu neno la Mungu linaposema lazima ujijue. Neno la Mungu ni mzani, linakupima, linakuchambua. Lenyewe nimesema linachambua, linatenganisha, linakuonyesha hapa wewe hujakaa vizuri, linakuonyesha unatakiwa usimame hapa. Sasa ukishupaza shingo, limesema litavunjika ghafla shingo hilo na wala halipati tiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa njia ya kwanza inayosababisha watu waingie kwenye vifungo visivyopata solution ni kukataa toba. Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 20 anasema, mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Mtu anayekataa toba lazima maangamizi yamkute. Na mimi nazungumza na watu mbalimbali. Nataka nikwambie, ili uwe salama utoke kwenye vifungo, lazima ukubali toba. Lazima ukubali kupatana upya na Mungu. Sijui kama Mungu mnamuelewa vizuri. Kuna mahali sehemu moja aliwashikisha adabu. Amewatuma vitani akawawekea kanuni. Kaambia hivi hivi hapa hii ni miiko msifanye mnapoenda vitani. Wakaenda wakafikiri Mungu amewatania. Walikufa watu 30,000 kwa siku hii. Kwa siku. Kwa siku. Watu ni wachache. Yaani Mungu kuua au kuharibu jambo kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya uharibifu alioutaka mtu mwenyewe, wala Mungu haimpi shida. Watu 30,000 wakafa. Mungu hana mchezo. Watu wa Mungu tukitaka tuwe salama, tukubali toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cha kwanza ambacho kinazuilia mtu abakie kwenye vifungo, nimesema ni watu wanapokataa toba. Na hata watu wanahubiri, yaani siku hizi mpaka wahubiri wameboresha ujuzi wa kuhubiri, bado ni jitu limo kuwa kanisani limeng'ang'ania tu dhambi. Yaani wameboresha mpaka anakuonyesha suluhisho upite wapi, bado ni jamaa limesema mimi sitabadilika. Sasa kubali kubaki kwenye uharibifu. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni njia ya kwanza inayoweza kumsababisha mtu abakie kwenye vifungo, kukata toba. Lakini njia ya pili ambayo inaweza kumsababisha mtu pia abakie kwenye vifungo ni kushindwa kuchukua hatua sahihi katika kumfuata Kristo. Hii ni njia ya pili inaweza kusababisha ubakie kwenye vifungo, kushindwa kuchukua hatua sahihi katika kumfuata Kristo. Jamani, kumfuata Kristo kuna kanuni. Alafu sikilizeni niwaambieni ndugu zangu, kila jambo huwa lina kanuni. Hata mama anausonga ugali. Hivi nafikiri kusonga ugali mpaka ufanye mchakato we ugali, si huwa kuna kanuni zake wa mama, si ndivyo? Au hakuna kanuni tu? Kanuni zipo. Hata kutokezea hivi ilivyotokezea, ulizingatia kanuni. Unasemaje ungetoka kuuza mkaa wako kule ukaja tu hivyo hivyo uka? Kuna kanuni zingatia kutoka kwenye hali ile ulipokuwa unauza mkaa na kuja kwenye hali unavyoonekana ukiwa smart. Kanuni lazima. Sasa ukishindwa kufuata kanuni, ukishindwa kumfuata Kristo, lazima ubakie kwenye vifungo. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo namba mbili au jambo la pili ambalo linamweka mtu kwenye vifungo abakie ni kushindwa kuchukua hatua sahihi katika kumfuata Kristo. Sasa hivi na kelele zimekuwa nyingi. Yaani watu wameshachanganyikiwa. Nataka nikwambie usichanganyikiwe. Injili sahihi zinajipembua. Injili original zinafahamika. Injili zilizo sahihi zipo. Kelele za watu wengi achana nazo. Nenda kwenye original. Maana si tu kusema mimi tu ni mfuasi wa Kristo huko kwenye mikate na mafuta, mimi tu ni mfuasi wa Kristo huko kwenye nini, hakuna kitu. Zipo injili ambazo zimekubalika na Mungu, zinakupeleka kwa Kristo sahihi, zinakupeleka kwenye ukweli sahihi kwa Kristo. Kwa lazima uwe na ujuzi. Neno la Mungu likufikishe hapo, likupeleke kwenye ujuzi kamili wa kuifuata njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo najua mtu akishindwa kufuata njia sahihi sasa anasema bora aliende.
Na wanasema watu wengi wanaishi wanakula bora chakula, sio chakula. Mimi naomba nikushauri kwenye mambo ya Mungu, usipokee tu bora injili, pokea injili. Unanielewa? Mimi kwenye kula huko basi, wewe kula tu hata bora chakula sawa tu. Hiki cha kimwili wala hamna shida, hata kama mtapata madhara basi hamna namna, maana pengine ukipata chakula bora huwezi. Sasa utafanyaje? Utaishi bila kula eh? Lakini kwenye injili usiseme bora injili tu mimi angalau nipone. Unaweza ukapona kansa lakini ukaenda jehanamu milele. Nasikiliza, hata kama vitakuja vitu, unajua bahati nzuri Yesu amesema watatokea watu wengi na wengine watawaambia moto shuka, na moto utafanyaje? Lakini si sahihi, hao sio sawa. Bado moto unaweza ukashuka au unaweza ukafikia kile ulichotaka ukifikia, lakini nataka nikwambie bado si sahihi. Maanake injili sahihi inaonekana. Sema amina. Injili sahihi ina vipimo, inapimwa na anayehubiri, inapimwa na neno la Mungu. Tupime. Na ukitaka kuwa salama, pima injili. Ni kweli kelele ni nyingi siku hizi, lakini sisi Bwana ametuweka hai na ametusaza tuseme injili ya kweli. Bwana ametuweka hai, tupo ambao bado tunaleta injili ambayo itakusaidia kumfuata Yesu Kristo kwa usahihi. Jamani, Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nikuhakikishie hivi, ukiwa umemfuata Kristo kwa usahihi, ukiwa umemfuata Yesu Kristo kwa usahihi na ukaishi maisha ya kutengana na dhambi na ukafa hujamiliki hata kiwanja, unaurithi ufalme wa Mungu. Unaurithi ufalme wa Mungu. Hatuendi mbinguni kwa sababu tunatembelea V8. Hatuendi mbinguni kwa sababu tunamiliki akaunti kwenye benki. Tunakwenda mbinguni kwa kumfuata Kristo aliye sahihi. Yesu asifiwe sana. Tunafuata Yesu Kristo kwa usahihi. Na haya mengine yakija, sisi tunaitaka bonus. Sasa sikilizeni, unajua kuna vitu ni nyongeza, Bwana anatupa kama nyongeza. Lakini hivi kama umepanga kununua kitu, usipoongezwa unaacha ukinunua. Yaani umeenda kununua kama gari, sijui gari wanaongeza, sijui. Shilingi ngapi gari? Milioni 80. Haya. Mnaniongeza? Wakisema hatukuongeza unasema na gari sinunui. Kwa sababu umekusudia kununua. Lakini kuna mama akienda kwenye nyanya asipoongezwa anunue. Jamani, Yesu asifiwe sana. Hivi vitu vingine, fedha, majumba, magari ni nyongeza Bwana anatupa. Tukitoka kwenye vifungo tukamfuata sawa sawa, anakuwa anatuongeza tu, anatuongeza tu. Lakini kusudi sahihi la Mungu ni kwamba tumfuate kwa usahihi. Halafu baada ya kumfuata kwa usahihi tunakwenda kurithi ufalme wake mbinguni. Hilo ndio kusudi muhimu. Hakuna kusudi lingine muhimu kama hilo. Hakuna lingine kusudi muhimu kama hilo. Sasa hilo likitangulia, lazima ukisimama na hilo kusudi la kumfuata Yesu Kristo kwa usahihi, vifungo lazima vikuache. Mungu wetu atusaidie sana. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 20, Biblia inasemaje? Bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa lazima ili uwe salama uhakikishe unachukua hatua sahihi. Sasa nimekuambia kizuizi namba 2 kinachokufanya ubakie kwenye vifungo ni kushindwa kuchukua hatua sahihi katika kumfuata Kristo. Lakini kizuizi namba 3 viko vingi sana. Namba 3 ambacho kinakusababisha ubaki huko huko kwenye vifungo majira yote na miaka yote mpaka unafia kwenye vifungo ni kufanya uchaguzi usio sahihi unapotafuta suluhisho. Kufanya uchaguzi usio sahihi unapotafuta suluhisho. Na hapa watu wengi, shetani ameshakamata wengi na amewafunga vya kutosha. Kufanya uchaguzi usio sahihi unapotafuta suluhisho.
Kuzima moto unawasha moto. Kwa lazima uwe na viwango vya kuelewa hiki ninachokichagua, je, ni sahihi? Huku ninapokwenda, je, ni sahihi? Ili ninalolifanya, je, ni sahihi? Jamani, ndio maana Mungu ametuita tukiwa na timamu, na hata kama uliitwa uliokoka ukiwa na pungufu, Mungu anazikamilishaga kwanza. Ukiwa kichaa, Mungu akuokota huko majalalani. Mimi nimeona vichaa wengi wamepona tu. Mungu anarudisha akili ajitambue. Halafu tunaanza kuwaza, unapofanya chochote unachokifanya kwa Mungu, ni kweli unataka suluhisho sawa, lakini hiyo njia unayoipita ni sahihi? Ukifanya uchaguzi usio sahihi, huwezi kufikia suluhisho. Lazima itakugharimu, lazima itakutesa. Tumejifunza kwenye darasa la maandiko na wanafunzi, madhara unaweza kufikiri kama yameisha, kumbe yanaendelea. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ogopa dhambi. Ogopa dhambi, ni mbaya. Dhambi inaweza kutafuna kizazi chako chote. Dhambi inaweza ikaharibu mpaka waijukuu wa waijukuu wako. Kwa hiyo unaweza kuona mimi niko salama, una shida. Unawaharibia watoto. Wewe utakufa, lakini watoto unawaacha kwenye matatizo. Kwa nini? Ulichokichagua wakati unafikiri unatafuta suluhisho, ulichagua vibaya. Matokeo yake unatoka duniani, watoto wanaanza kulia, wanahangaika. Mwambie mwenzako fanya uchaguzi sahihi. Mwambie mwenzako fanya uchaguzi sahihi. Na uchaguzi sahihi ni kumwamini Kristo basi, na kufuata yote anayoyataka basi, hakuna kitu kingine. Mungu wetu atusaidie sana. Cha nne na cha mwisho ambacho kitakupeleka ubakie kwenye kifungo, cha nne na cha mwisho ni kufungamana na dhambi. Kufungamana na dhambi. Yaani kuna watu jamani, ambaye sikushauri kuachana naye ni Yesu tu. Shetani achana naye. Na mimi nimekuja kushawishi hivi, shetani achana naye. Hata kama aliwahi kukufurahisha ukafurahi, nataka nikwambie achana naye. Hata kama unafikiri aliwahi kutendea vitu ukaona kama vile ni kama ni sawa kabisa hii, achana naye. Kuna watu wanafungamana na dhambi. Yaani dhambi ameitafutia mpaka makao kwenye moyo. Akikaa mahali dhambi ipo, tunapozifukuza yeye anaiambia njoo tu nitakuheshimu nikutunze. Si tunataka toka dhambi, yeye anaikaribisha. Sikiliza, usifungamane na dhambi. Dhambi ukifungamana nayo itakuharibia mipango. Dhambi ina urafiki unapotaka kuitenda. Ukishaitenda dhambi na kugeuka. Ndio maana wakati mwingine vifungo vingine tunasema lazima unapopita mahali urudi kwenye tafakari, ujiulize, Mungu, nimepita hapa ni kwa sababu niliiba zaka au nini? Ukigundua iambie dhambi toka, tafuta hata mijeledi ipige basi, kimbie dhambi. Jamani, Yesu asifiwe sana. Usifungamane na dhambi, ni mbaya. Unajua shetani mkorofi. Wala anakuambia fanya kitu fulani, usilipe zaka zote, haya mahela yote, hebu hapo kitu kidogo, unapeleka kidogo, akija kugeuzia kibao, unaanza kulia. Mungu akusemesha na kuambia, unaona siku ile, siku ile unadhani ningejua. Sasa ningejua, tunasema kwenye kanuni za msaada, ningejua huwa sio msaada. Sisi mnaelewa? Kwenye kanuni za msaada ningejua ni msaada, ningejua sio msaada. Mimi nakushauri leo usifungamane na dhambi. Usifungamane na dhambi. Ukishaokoka, ukishaamua kuwekwa huru, wewe ambao umeshawekwa huru au unataka kuwekwa huru, sikiliza, usifungamane na dhambi yoyote.
Kishika uchumba iambie mimi nimeshapewa kishika uchumba na Yesu. Wewe dhambi mimi sitaki, nimeshapata mchumba. Inajua kubembeleza. Si umewahi kutenda dhambi na wewe unajua sina siku ile umetenda na leo umetenda. Nikwambia nikubalie tu mara moja. Unaiambia hapana, nimeshapata mchumba sahihi Yesu. Kwa hiyo dhambi sitakukubalia hata kama ukinidanganya, nimeshapata Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli lazima ije kuchumbia. Maana ni wakati wa kampeni. Sijui mnanielewa? Shetani ana kampeni zake na Mungu ana kampeni zake. Na mimi ni kampeni manager wa Mungu sasa. Na nataka nikwambie hata shetani mpaka leo kuna watu hivi, hujawahi kuona watu yaani anateseka kabisa, anatafuta msaada wa kimungu kabisa, lakini ukimwambia wewe ili uwe salama mpe Yesu maisha, anambia mimi na dini yangu, babu anaabudu, alikuwa anaabudu humo na baba anakuhesabia vizazi na vizazi, ni uchumba, amechumbiwa. Sisi ambao tuna Yesu Kristo wala dini hazitufungi. Na mimi nataka nikwambie hakuna dini sahihi. Huwezi kunielewa kwa haraka. Namaanisha nini? Hakuna mahali ya kwambia nenda ukae pale, hata usipokuwa mtakatifu Yesu atakuchukua. Haipo. Maana yake mahali popote ulipo, uwe TAG, uwe FPC, uwe Church of God, uwe MMPT, uwe CG Salvation, uwe CG, lazima kanuni ya kwanza usifungamane na dhambi, usifungamane na dhambi, usifungamane na dhambi, usifungamane na dhambi, usifungamane na dhambi. Hiyo ndio kanuni muhimu. Hiyo ndio kanuni muhimu. Sasa dhambi, wengine dhambi sio tu kishika uchumba, wengine imesha waoa. Jamani, Mungu atusaidie sana. Wengine imesha wamiliki. Yaani akijitahidi afanye yanayotakiwa kwa Mungu anashindwa. Dhambi inaanza kumuonyesha, unaona tulipotoka, yale yote ni mimi. Sikiliza. Achana na vyote vya shetani, acha. Vunja ndoa hiyo. Nataka niwaambie nyinyi ambao mmeshaolewa na dhambi, kuanzia leo hizo ndoa nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima tufungamane na Mungu, usifungamane na dhambi. Maana sikiliza, dhambi matokeo yake ni vifungo tupu. Watu wanaishi kwenye tabu na majaribu na mikiki mikiki ya ovyo. Shida amefungamana na dhambi. Mungu atusaidie sana. Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Tufanye nini? Tufanye nini tuwe salama? Tutoke kwenye vifungo. Tuwe watu sahihi. Ukisema nimeokoka, uwe umeokoka kweli. Mungu ufanye cha kwake bila kukipunguza. Tufanye nini? Jambo la kwanza, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Hilo ni jambo la kwanza. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Mwamini Yesu sawa sawa. Mimi nasema sawa sawa. Unajua Yesu siku moja aliwaambia, akamwambia ninyi kwa vinywa mnasema mnanipenda, lakini mioyo yenu nikiitazama iko mbali. Yesu anachosema kwenye midomo, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana kwenye midomo, lakini kwenye vitendo wanakaa pembeni, wanajikausha kama vile hawajui Yesu kama ni Bwana. Lakini kwenye midomo, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu. Kwenye vitendo ambavyo vinatakiwa vithibitishe, wanakaa pembeni. Sikiliza, usalama kamili ni kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Una usalama kamili. Nje ya hapo, mpendwa, hutoki kwenye kifungo. Hii haujalishi uko kwenye dini gani. Mimi sitaki kuzungumza dini. Yaani bila kumwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wako, nataka nikwambie wewe ni mkate wa shetani, kila asubuhi atakunywea chai. Huwezi kuchomoka. Lazima kwanza muamini Bwana awe Mwokozi wa maisha yako. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12. Andika haya maandiko, unaweza kusoma kwa muda wako.
Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5:12, Petro wa kwanza 2:26. Narudia, waraka wa kwanza wa Yohana 5:12 na Petro wa kwanza 2:6, halafu Rumi 9:33. Rumi 9:33. Cha pili cha kufanya ili utoke kwenye vifungo ni kutubu na kuziacha dhambi kabisa. Kutubu na kuziacha dhambi kabisa. Kuna watu waliojichokea wanaokwenda jehanamu wanasema eti duniani huwezi kuacha dhambi wakati dunia yenyewe ni mbaya. Yaani kuna watu wameshajikubalisha, mimi nafikiri na shetani anaamini hawa wameshakuwa wa kwake. Eti duniani huwezi kuishi maisha matakatifu. Mwenyewe amesema watakatifu wangu walioko duniani wa nani sasa?
Acha utoto wa kijinga.
Ni mimi na wewe unajitambua. Kama hujitambua ndio unasema unajua hauwezi tu kuishi vizuri hapa, dunia yenyewe ni hivyo hivyo, Mungu tu atatujua. Hakuna. Acha utoto huo. Lazima utubu na uache dhambi. Jamani, inawezekana kuacha dhambi, inawezekana. Na ukitaka kuwa salama lazima utubu na kuacha dhambi, bila kujalisha mfungamano wako wa dini. Unaabudu wapi, unaabudu wapi, mimi hayo hayanihusu. Nakupa njia za kukusaidia kutubu na kuacha dhambi. Na kama kuna watu mnakimbia kanisa fulani mnafikiri hilo ndio sahihi, alafu mnaendelea na dhambi tu. Shika siku ukiabudu tu Sabato hata haina shida, acha utoto wa kipumbavu. Siku haina mbingu. Mungu anataka utakatifu. Mungu anataka uache dhambi. Mungu anataka usimame kwenye ukweli. Mungu wetu ni mtakatifu, sema amina. Jamani, Mungu asingekuwa mtakatifu tungesema basi sawa. Yeye amejitambulisha, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Nisikie kelele za watakatifu kwa jina la Yesu. Iweni watakatifu. Lazima, sikiliza, lazima sisi tuwe watakatifu. Na kuwa mtakatifu ni kuzitubu dhambi na kuziacha. Wengine mnaungama. Unajua tafsiri ya kuungama ni kwenda kusema tu, halafu kirudi uendelee na ulichokisema. Unajua mimi jana nilifanya 1 2 3. Halafu akirudi nyumbani anaenda kufanya kile alichokiungama. Unapotubu, tunaposema toba ni tendo la kugairi. Unasema kuanzia leo wewe dhambi ya uzinzi marufuku, sitarudia tena. Na hata ikitokea kaja mtu unamwambia toka hapa, maana nimetubu mimi, nimeishi maisha mapya, nimemtafuta Mungu tena, nina Mungu mpya sasa. Unamwambia toweka, toweka. Mungu anataka hivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima utubu na uache dhambi. Acha nisikie mawazo ya watu waliochoka. Alafu na nyinyi kwa nini mnashawishika? Eti duniani huwezi kabisa. Maisha matakatifu. Mwambie mtu kafie mbali na dhambi zako. Tuache sisi ambao tunaweza tupete. Na Mungu ameandaa mbingu ya watakatifu, sema amina. Mungu ameandaa mbingu ya watakatifu. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo, kama huwezi kuacha dhambi, ukazitubu na ukaziacha, usahau kwenda mbinguni. Kwa msaada wa pili ni kutubu dhambi na kuziacha. Matendo ya Mitume 3:19. 3:19 Matendo ya Mitume. 3:19 Matendo ya Mitume. 3:19. Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sema amina. Mtu akitaka kuwa salama lazima atubu na kuacha. Namfanya Mungu kama binamu. Bwana nisamehe. Nimekuja sitarudia. Anakusamehe. Ukitoka tena atuambie, wewe mshikaji vipi? Siku hizi umeshakuwa mlokole. Nilienda tu kuikitikiti bwana rafiki yangu sijata. Unafanya unayofanya. Ukirudi tena, Bwana nisamehe. Usitupigie kelele. Unaweza kusitaki kelele. Unapotubu wewe si una akili timamu? Si unajua kitu kibaya inakuwaje? Kwani wewe ni mwenda wazimu? Kwani wewe ni mtoto? Kwani wewe ni zezeta? Kwa Sijui kama ni dhambi. Lazima ukisema wewe dhambi nimekuacha, unaiacha kweli. Hata ingerudi Januari, unaambia wewe bado ni dhambi. Hata ingekuja Disemba, unaambia wewe bado ni ile ile dhambi. Hata kama ingekuja miaka 10, unaambia hapana, wewe bado ni dhambi. Lazima uiambie, na wewe umeamua. Jamani, Yesu atusaidie sana. Nasema tukitubu tutarejea kwenye nyakati ambazo Mungu anazitaka. Unajua kuna vitu vyetu vinaharibika kwa sababu hatujatubu vizuri. Na wengine mpaka wao makanisani. Unakuwa kanisani ni mlevi. Unakuwa kanisani ni mzinzi. Umekopa mkopo umekuchanganya, unataka ukafanya uzinzi ulipe mkopo. Una akili timamu kweli? Na kama unataka kufanya hivyo, utoke kwetu uende huko. Hatutaki uozo ndani ya kanisa. Unajua panya akifia ndani unasikiaje? Usifie humu. Kafie nje. Wewe ulifanya unachokifanya kimekugeuka, usitufie hapo ukatuletea harufu mbaya. Toka kafie nje. Tunataka watu ambao anajua anafanya nini. Unanielewa? Kumbe unajifanya watoto nafikiri eti hivi nyie. Siku moja niwahi kuambia hivi. Hivi unavushwa eti unamwambia fungua mlango wa nyuma, wewe mhudumu. Fungua mlango wa nyuma. Wewe una akili timamu hivi? Isaya amesema Mungu ametuweka kwenye kiganja chake. Hivi unaweza hii mic inaweza kujificha hapa kwangu. Unafungua mlango wa nyuma, Mungu amekuona, unafunguliwa. Unaenda hata kama ungevushwa ukapelekwa Japani, Mungu hayupo Japani. Hata kama ungevushwa si ukapelekwa Dar es Salaam, Gongo la Mboto, Mungu hayupo Gongo la Mboto. Hata kama ungepelekwa Kizota huko Bushi Tiria, Mungu hayupo Kizota. Mwambie mwenzako acha utoto. Mwambie mwenzako acha utoto. Na mimi huwa napenda kutoa ushauri wa kawaida sana, lakini wenye gharama baadaye. Ukiona vya Yesu vimekushinda, nenda kajaribu vya shetani. Halafu ukitaka kitu kinoge usikifanye kwa kujificha. Piga hadharani tu. Kama mtu alikwambia namwambia nimeamua ni mimi fulani. Kwani kuna shida gani mpaka upite milango ya nyuma mshakuchomwa na machupa machupa huko na nini? Si umeamua una akili? Tunachokuomba usitufie. Maana ukifia huko mtatusababishia harufu. Na sisi hatutaki Roho wa Bwana tuache, maana ndio mpenzi wetu. Tunamtaka Roho Mtakatifu. Tunamtaka Roho Mtakatifu. Sasa ukifia humu ukinuka ataondoka. Sasa kabla hujafa utoke, abaki Roho wa Bwana. Akibaki Roho wa Bwana sisi tutafurahi. Tuna madeni ndio, tuna njaa ndio, hatuna mavazi ndio, hatuna fedha ndio, lakini akija Roho wa Bwana tunaziona mbingu zile zimefunguka. Tunaziona mbingu zile, tunaziona mbingu zile, tunaziona mbingu zile, tunaziona mbingu zile. Nataka nikwambie, lazima tubakie kwenye msimamo, tukatae dhambi. Tunataka Roho Mtakatifu sisi kuliko unavyofikiri. Ukiona unataka kukata roho, si unajijua, toka, wala usituage. Bwana Yesu atusaidie sana. Cha tatu cha kutusaidia ni kuwa na msimamo usioyumbishwa kwa namna yote ile ndani ya Kristo. Kuwa na msimamo usioyumbishwa kwa namna yoyote ile ndani ya Kristo. Narudia tena, ni kuwa na msimamo usioyumbishwa kwa namna yoyote ile ndani ya Kristo. Umelala kitandani, unapumulia mashine, unamwambia Yesu bado ni Bwana. Nampenda sana Ayubu. Ayubu muda amefikia wakati mgumu. Hata marafiki zake wakimdhihaki, anamwambia mimi najua mtetezi wangu yupo. Atasimama tu kunitetea. Ameoza kabisa, hali ni mbaya. Alipolala hapa ananuka, majipu yamejaa usaha. Anasema mimi najua mtetezi wangu yu hai. Mimi najua mtetezi wangu yu hai. Mimi najua mtetezi wangu yu hai. Ndio maneno ya Ayubu. Anazungumza. Sikiliza, uwe na msimamo. Unajua kuna watu wanafikiri eti kuwa na msimamo wa Yesu mpaka uwe na maisha mazuri, sasa unaendesha VX. Hapa tunasema Yesu ni Bwana. Unaligeuza tu hivi. Una fedha benki, ndio unasema Yesu ni Bwana. Kwa nyakati zozote zile usiyumbishwe.
Majira yawe ya mvua, yawe ya kiangazi, uwe umekula, haujala, una mavazi, una simama msimamo wako. Huna usalama kutoka kwenye vifungo. Usikubali kuyumbishwa. Uwe na msimamo thabiti. Hasa wakati mwingine, yani mtu akipata shida hii anarudi upande B. Unaona, kwa mfano hapa kuna watu wananisikiliza na watanitazama tu. Anasikia anasema, "Eh, Bwana nimekubali. Yeah. Naomba unifungue." Akimaliza akaja mwingine anamwambia, "Kwani ulikuwa unasikia nini?" Yaani kuna injili imehubiriwa, imenigusa kweli. Ah, mnasikiliza. Mimi kwenye injili ni mkongwe. Miaka 20 sasa hivi. Na miaka 20. Lakini wanapitaga huku. Kuna mtaalamu fulani huku. Shida yako kuisha. Twende sasa. Twende tu, lakini wewe sikiliza. Sisi ndio wakongwe. Twende tu sasa, hamna shida. Ila usiseme una tatizo. Anaenda huko. Unajua kazi ya shetani ni kukutesa. Shetani ni mtesaji. Ulikuwa na tatizo moja linaongezwa lingine. Matatizo yanakuwa magumu. Ukibanwa vizuri, Mungu, Yoshua anampenda anasema hivi, mtasitasita katika njia mbili mpaka lini? Chagua. Ikiwa Mungu ndiye Mungu, mwaminini huyo. Kama Mungu wenu Baali anawafaa, kamtumikieni Baali. Kwa lazima mtu anayejitambua awe na msimamo. Nataka nikwambie majira yote, uwe na hela usiwe na hela, una afya una afya, una mavazi unakula hauli, lazima utembee kifua mbele na unasema Yesu ni Bwana, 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 unasema Yesu ni Bwana. Lazima majira yote, mpaka watu wachanganyikiwe. Hili jamaa limeugua mpaka na kansa mguu, lakini nasema Yesu ni Bwana. Unatembea tu mguu unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Majira yote lazima, maana msimamo haubagui majira. Changamoto ya watu wengi wanataka wamseme Yesu ni Bwana wakati wa furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakorintho wa kwanza 15:58. Basi ndugu zangu, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana, kwa sababu najua taabu yenu sio bure. Nataka nizungumze juu ya kuimarika, msimamo thabiti. Kwenye Zaburi ya 125 mstari wa kwanza anasema sisi tumefananishwa na mlima Sayuni usiotikisika. Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi tutikisike, tumeimarishwa, tumesimamishwa na Bwana. Manake hata kama unapita maeneo mengine, imarisha msimamo wako. Natangaza kwa wengine kwamba bado Mungu anaweza kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame juu. Naomba usimame juu. Naomba usimame juu kwa miguu ambayo Bwana amekupa kuwa nayo. Na mimi nataka niombe na wewe sasa. Inawezekana ungehitaji kutoka eneo fulani kwenda jingine, na umenisikiliza vizuri tu, na ungetamani iwe neema yako siku ya leo. Nataka nikwambie inawezekana. Nataka nikwambie inawezekana. Nataka nikwambie inawezekana. Nataka nikwambie inawezekana. Inatosha sasa mateso yako. Inatosha sasa vifungo ulivyopitia. Inatosha changamoto zipitia. Cha msingi lazima urudi kwenye tafakari. Muulize Mungu, kwa nini nimepita hapa? Mungu ana majibu kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana majibu kwa ajili ya familia yako. Mungu ana majibu kwa ajili ya elimu yako. Mungu ana majibu kwa ajili ya maisha yako ya wokovu. Mungu ana majibu kwa ajili ya kila kitu. Mungu ana majibu. Vifungo vyako vitaachia sasa. Changamoto zako zitaondoka sasa. Kila shida ambayo imekuwa ikikutesa inaondoka sasa. Kila taabu za aina yoyote zinaondoka sasa. Kila aina ya shida mbalimbali zinaondoka sasa. Simama na Bwana. Na ukiwa umesimama ufunike macho yako kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Na tunapokwenda kumwabudu Mungu, Ungehitaji Mungu akusaidie eneo lipi? Ungehitaji Mungu asimame na wewe upande gani? Ungehitaji Mungu ahusike kwa lipi? Ni wakati wa kumwambia Bwana.
Ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo.
Usisite kumwambia Mungu. Ungehitaji Mungu asimame wapi? Ungehitaji Mungu akusaidie upande upi? Usisite kumwambia Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Wala usiogope. Jiachilie kwa Bwana. Mwambie Mungu, mahali hapa bado sijajua shida ni nini. Bwana yupo pamoja nawe.
Unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Nifinyange, nifinyange,
Unaweza ukaendelea kujiachilia mbele za Bwana.
unifanye kama wewe
Wewe tu mwambie Bwana ni eneo gani ungehitaji akusaidie. Maeneo ambayo unafikiri kimekuwa ni kifungo chako, yamekuwa ni sehemu ya matatizo yako, imekuwa ni sehemu unahitaji Mungu asimame hapo asaidie. Mwambie Bwana haijalishi ni kwenye uzao wako, mwambie Bwana haijalishi ni kwenye miradi yako, mwambie Bwana haijalishi ni mazingira gani, yeye anaweza kutenda.
Nisafishe, unifanye kama wewe upendavyo. Baba, nikubali, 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 unifanye kama wewe upendavyo.
Naomba tutulie, kila mmoja aliposimama, tulivu uwepo. Nataka nikwambie mpendwa, hakuna maeneo salama unayofikiri umefika. Bado unahitaji Mungu asimame, bado unahitaji Mungu akusaidie. Na hata uliyefika maeneo unaona kama unazama, huoni njia kabisa, nataka nikwambie leo Mungu yuko hapa. Mungu ataweka njia hata kama unaona hakuna njia. Na wewe ambao unafikiri uko salama, uko kwenye usalama, hauko salama. Biblia imesema pale uonapo amani ndipo uharibifu ujapo. Wote kwa pamoja tunamhitaji Mungu. Hebu tuende sasa mbele za Bwana kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, wewe uliye mwaminifu na Mungu mtakatifu mkuu, tunalibariki jina lako sana, mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Bwana, ninawaleta watu hawa mbele zako katika saa hii njema ambayo Bwana kila mmoja mmoja utamuondoa mahali ambapo anaona hawezi, peke yake hawezi, peke yake hawezi, peke yake hawezi. Bwana simama naye, Bwana simama naye, Bwana simama naye, Bwana simama naye katika jina la Yesu. Simama na mtu huyu Bwana, simama na kijana huyu, simama na baba huyu, simama na mtoto huyu, simama na kijana wa kike na wa kiume, simama na huyu bibi na huyu babu katika jina la Yesu. Wewe Bwana unaweza kuondoa hapo aliponasa, kuondoa hapo aliposhikiliwa katika ile analolipitia huyu baba. Ni jambo gumu sana, lakini Bwana una njia. Ni jambo gumu sana kwa macho ya kibinadamu, lakini wewe una njia. Haya, kwa jina la Yesu ninaachilia njia, ninaachilia njia. Bwana akupe njia, Bwana akupe njia, Bwana akupe njia ya kutoka hapo, ya kutoka hapo uliposhikiliwa, ulipofungwa, ulipofungwa kwa jina la Yesu. Bwana akupe njia, Bwana akupe njia, Bwana akupe njia, Bwana akupe njia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana alete njia, Bwana alete njia kwako unayenitazama, kwako unayenisikiliza, Bwana alete njia hapo uliposhikiliwa. Bwana Arudishe uchumi wako, Bwana arudishe biashara yako, Bwana asimame na wewe tena kwenye maisha ya wokovu, kwenye maisha yako ya kawaida. Bwana akutane na wewe, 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 Bwana akutane na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba na wewe sasa katika jina la Yesu, Bwana akutane na wewe, Bwana akutane na wewe. Kama kuna mahali unaona huwezi kuvuka, ninakuvusha hapo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hali yako ni mbaya, ninatamka hali njema, ninatamka hali njema, ninatamka hali njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee jambo jipya katika jina la Yesu. Haijalishi ni magonjwa yamekuwa sugu, Bwana yaondoe, Bwana yaondoe magonjwa hayo, Bwana yaondoe, Bwana yaondoe, Bwana yaondoe. Ni miundo wa ndoa, Bwana simame na ndoa yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana asimame na wewe. Napoomba na wewe katika saa hii, Mungu anafanya jambo kwenye maisha yako. Mungu anatenda kitu kwenye maisha yako pale ambapo ulifikiri hutaweza. Bwana anafanya kwa ajili yako. Bwana anafanya kwa ajili yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana tenda, Bwana tenda, Bwana tenda, Bwana tenda, Bwana tenda. Tenda na mtu huyu Mungu, tenda na huyu anayetazama na kunisikiliza, tenda na kanisa lako la mahali hapa, tenda na kila mwenye shida na uhitaji. Bwana mfungue kwenye vifungo na kila mahali aliposhikwa, mweke huru e Bwana kwa jina la Yesu. Biashara iliyofungwa na kila aina yote ya maisha iliyokamatiliwa gerezani, katika jina la Yesu inaondoka utumwani sasa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, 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 kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Neema yako ikasimama, neema yako ikasimama, neema yako ikasimama, neema yako ikasimama. Naweza nikawa nimeomba maombi yote haya, lakini ukawa unasema bado nahitaji nipatane na Mungu mimi. Unaweza ukaja kwenye madhabahu ya Bwana, na kama uko mbali unaweza ukaweka mkono wako kifuani. Kama uko mbali na maeneo haya, weka tu mkono wako kifuani, naamini kuwa umeisogelea madhabahu ya Bwana. Lakini kama uko hapa, njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Kama unafikiri bado ninahitaji niondoke hapa nilipo, hili jambo lilonikuta silielewi, kwa nini niko maeneo haya, kwa nini niko katika mazingira nisiyoyafahamu, Bwana yuko pamoja na wewe. Nataka niombe na mtu, nataka niombe na mtu ambaye amekuwa tayari kabisa. Naweza ukawa uko mbali, lakini weka mkono wako kifuani ikiwa unanifuatilia. Na kama uko mahali hapa, wewe njoo tu kwenye madhabahu ya Bwana na ujiachilie mbele za Bwana. Nataka niweke mikono juu yako, na wewe ambaye uko mbali, na yatuma maombi hapo ulipo, ili Bwana kuhudumie. Lazima hapo ulipo nasa utoke, lazima magonjwa yaliyokushikilia yakuachie, lazima kila vifungo vikuachie, lazima kila matatizo yakuachie, lazima, lazima, lazima yakuachie, lazima yakuachie katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, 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 naachilia, naachilia nguvu ya Mungu, uweza wa kimungu katika jina la Yesu. Ninakata vifungo, ninakata kila mnyororo, ninaondoa kila mnyororo, naondoa kila vifungo, naondoa kila mamlaka mbaya, ninaondoa, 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 ninaondoa kila vifungo na mamlaka mbaya kwa jina la Yesu. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia kwa jina la Yesu. Haya, achia, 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 haya, achia, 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 haya, achia, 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 achia. Neema ya Bwana, nguvu za Bwana zitembee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia, haya, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, kutana na wewe. Vifungo vyote ninaviondoa, mateka yote ninayoondoa, kila nguvu za giza zote naziondoa, kila namna ya vifungo vya adui naviondoa katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Naondoa kila vifungo, naondoa kila vifungo, nakata minyororo yote, nguvu za giza za ukoo, nguvu za giza za mababu na mabibi, katika jina la Yesu. Natuma moto, nasafisha damu ya Yesu, damu ya Yesu kusafisha shida yoyote ambayo unayo, Bwana iondoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, neema yako itasimama. Endelea kunyenyekea mbele za Bwana. Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Shida yako Bwana iondoe. Shida yako Bwana itwae.